Kwa sababu damu ya Yesu ingali inatiririka na inazo nguvu na mamlaka katika hiyo damu.
Because the blood of Jesus, it is still flowing and has power and authority. If that blood, if that blood, kama hiyo damu was able, was able to delete HIV virus, nothing is so impossible
Kama hiyo damu ilikuwa na uwezo, iliweza kufutilia mbali virusi vya ukimwi, hakuna chochote kisichowezekana kwa hicho damu kufanya.
for that blood to do. In the mighty name of Jesus.
Katika hii damu, katika jina kuu la Yesu.
Everybody is shouting amen in Kamulu.
Kila mtu ukipaza sauti ya amina Kamulu, wanasema amina, amina kwa Yesu.
Wanasema amen. Amen for Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
I have not had a big amen.
Sijasikia amina kubwa.
It's like Kamulu was surprised. What's happening here?
Ni kana kwamba Kamulu wameshtuka, kama nini inaendelea hapa?
Where have you taken our overseer?
Je, mmempeleka wapi mwangalizi wetu?
No, he has just gone also to visit the people of Njiru, then he's coming back.
Hapana, ameenda tu kuwatembelea watu wa Njiru kisha anarejea.
Salimia tu mtu amwambie overseer ndugu is going nowhere.
Salimia mtu mwambie mwangalizi hajaenda kokote kule.
Hajaenda popote.
Hajaenda popote.
Ameenda tu kusalimia watu wa Njiru na kurudi.
Ameenda tu kuwasalimia watu wa Njiru na kisha arudi.
So wasiwasi kando.
Hivyo basi wasiwasi kando.
Hallelujah.
Haleluya.
Nimeona at least wasiwasi imeisha. Hallelujah. Yesu asifiwe.
Amen.
Let us now give a shout to the Lord.
Wacha sasa tupaze sauti kuu kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Very powerful indeed.
La nguvu kabisa kwa kweli.
Now I want to request you with a lot of honor
Sasa ningependa niwaulize kwa heshima kubwa kwamba tafadhali, iwapo kwa kweli kuna kitu chochote mbele zako, tafadhali keti tu pale
that please, if there is any seat in front of you, just occupy that seat and sit as much as comfortable as possible.
na uketi ukiwa na starehe zaidi iwezekanavyo katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
As you help me to welcome your neighbor,
Unaponisaidia kumkaribisha jirani yako, mnaketi kwenye viti vilivyomo mbele,
you occupy the seat in front. As you are helping me to welcome your neighbor,
na mnaponisaidia kukaribisha jirani wenu, mwambie jirani karibu sana, wewe ni wa muhimu zaidi kuliko mwingine yeyote.
mwambie neighbor karibu sana. You are more important than anybody else. You are so precious neighbor.
Wewe ni jirani wa dhamana kabisa.
Yes, wewe ni jirani wa dhamana sana.
Wewe ni jirani wa dhamana sana.
Karibu sana katika jina la Yesu.
Karibu sana katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Before I continue, I want to acknowledge the presence of our Mama Senior Overseer Harrison in the house.
Kabla niendelee, ningependa kutambua uwepo wa mama mwangalizi mwandamizi katika nyumba.
Wapi makofi ya Mama Overseer wetu?
Wapi makofi ya mama mwangalizi wetu?
Hallelujah. Thank you very much for hosting us here.
Asante sana kwa kuwa mwenyeji wetu hapa.
And I also want to recognize
Na pia ningependa kutambua
our new overseer in town.
mwangalizi mpya kabisa mjini.
Overseer wetu.
Mwangalizi wetu.
Jameni, akuje tu atusalimie kwa kidogo.
Jamani, akuje tu atusalimie tu kidogo.
Atusalimie kwa tu kidogo.
Atusalimie tu kidogo.
We hear the voice of our blessed overseer in the house.
Tuisikie sauti ya mwangalizi mbarikiwa katika nyumba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I bless the Lord so much.
Ninambariki Bwana sana.
I was the assistant pastor to the Blessed Overseer,
Nilikuwa mchungaji msaidizi wa mwangalizi mbarikiwa.
but I'm so humbled to graduate to be the assistant overseer to the senior overseer.
Lakini ninashukuru sana kuhitimu kuwa mwangalizi msaidizi wa mwangalizi mwandamizi.
I do not take it for granted.
Siichukulii kimzaha.
It is just by the grace of God.
Ni kwa neema tu ya Mungu.
And I'm so much humbled.
Na ninanyenyekea sana.
And thank you so much for welcoming me.
Na asanteni sana kwa kunikaribisha.
Thank you, Blessed Overseer Ben.
Asante sana mwangalizi mbarikiwa Ben.
Amen.
Amina.
Thank you very much indeed.
Asante sana kwa kweli.
I want to recognize our blessed overseer Macharia also in the house.
Ningependa nitambue uwepo wa mwangalizi Macharia pia yuko katika nyumba.
Hallelujah.
Haleluya.
And all the senior pastors.
Na wachungaji wote waandamizi.
I see Senior Pastor Tony.
Ninamuona mchungaji mwandamizi Tony.
David was somewhere here. I don't know he has left.
Yuko mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
And we thank God for everyone.
Na tunashukuru Mungu kwa kila mmoja, wachungaji wote na wazee na viongozi Wote, kondoo wa Kristo, wajane na mayatima na kila mtu.
All the pastors and all the elders and leaders the sheep of Christ, the widows and orphans, and everybody. I acknowledge you in the mighty name of Jesus.
Ninawatambua kabisa katika jina kuu la Yesu.
Tell your neighbor, today is going to be very powerful here.
Mwambie jirani yako, leo inaenda kuwa kuu kabisa hapa.
Today is going to be fireworks.
Leo inaenda kuwaka moto.
Hallelujah.
Haleluya.
We met somewhere, the one who's correspondent, we met somewhere. Are you the one or there is another one?
Tulikutana mahali,
You are the one. I was really shocked. Why is this man worshiping here?
nilishtuka sana, kwa nini huyu mtu anaabudu hapa?
Why is this man worshiping here? And I saw him in Cheptoina. Why here?
Kwa nini anaabudu hapa? Na nilimwona Cheptoina, kwa nini ako hapa?
Because he was my technician when I was preaching in Cheptoina just last month. Why is he here?
Kwa sababu alikuwa mwana mitambo wangu nilipokuwa nikihudumu Cheptoina. Kwa nini yuko hapa?
I was ministering last month in Cheptoina. That is, okay, no, the month of March.
Nilikuwa nikihudumu mwezi wa Machi
And he was there, so I'm shocked. Why is he here?
na alikuwa pale, kisha basi nashtuka, kwa nini yuko hapa?
So you visited town.
Hivyo basi ulitembelea mji, karibu katika mji wa Nairobi.
Welcome to Nairobi City. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
How many are ready with their pens and their books?
Wangapi wako tayari na kalamu zao na vitabu vyao, wanataka kuandika?
They want to write. Hallelujah.
Haleluya, Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Let us begin by reading the book of Luke 23.
Wacha tuanze kwa kusoma kwenye kitabu cha Luka 23, Injili kulingana na Luka sura ya 23,
The Gospel according to Luke. Number 23. We are reading verse 39 to 43.
tunasoma mstari wa 39 hadi 43 katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Microphone yake iko na nguvu kuliko yangu. So who is preaching now? See, you add mine and like, yeah, then we go continue. Very powerful. Now, let us read.
Sasa wacha tusome.
Are you there? If you are there, say amen.
Je, uko pale? Iwapo uko pale sema amina.
If you have opened the book of Luke 23,
Iwapo umefungua kwenye kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 39.
verse 39. If you are finally there, you can say amen.
Iwapo hatimaye uko pale sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm reading from Amplified Version.
Ninasoma kutoka kwenye tafsiri ya Amplified.
But you, it's better you put NIV, it's okay. I'm reading from Amplified Version.
Ninasoma kutoka kwenye tafsiri ya Amplified.
The Bible says, one of the criminals who was suspended kept up a railing at him,
Biblia inasema mmoja wa wale wahalifu waliosulubiwa pamoja naye akamtukana akasema, akisema,
saying, "Are you not Christ the Messiah?
wewe si ndiye Kristo?
Are you not the Christ the Messiah?
Je, wewe si ndiye Kristo? Wewe si ndiye Kristo?
Rescue yourself and us from death."
Jiokoe ili utuokoe na sisi.
Verse 40, blessed people of Kamulu.
Mstari wa 40, watu wabarikiwa wa Kamulu.
But from the other one
Lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akasema,
reproved him, saying, "Do you not even fear God,
je, wewe humwogopi Mungu
seeing you yourself are under the same sentence of condemnation
wakati uko kwenye adhabu hiyo hiyo,
and suffering the same penalty?"
wakati wewe uko katika adhabu hiyo hiyo
And suffering the same penalty.
na ukiteswa kwa yale makosa sawia.
Verse 41.
Mstari wa 41,
And we indeed suffer it justly.
sisi tumehukumiwa kwa haki.
Kwa haki, suffering it justly,
Sisi tumehukumiwa kwa haki
receiving the due rewards of our actions.
kwa kuwa tumepata tunayostahili kwa ajili ya matendo yetu.
But this man called Jesus
Lakini huyu mtu aitwaye Yesu hajafanya kosa lolote.
has done nothing out of the way.
Hajafanya kosa lolote.
He has done totally nothing.
Hajafanya kosa lolote kamwe.
But to us, we are really, really being punished for our actions, for our deeds.
Lakini kwetu sisi kwa kweli tunaadhibiwa kwa ajili ya matendo yetu, makosa yetu.
Verse 42.
Mstari wa 42,
Then he said to Jesus, that is one of the criminals, the one of the thief,
kisha akasema, huyo ni mojawapo wa wale wahalifu, mmoja wa mwizi, akamwambia Yesu, Bwana Yesu, unikumbuke
said to Jesus, "Remember me when you come in your kingly glory."
utakapokuja katika ufalme Wako, nikumbuke
Remember me when you come in your kingly glory.
utakapokuja katika ufalme wako.
That is where our theme is.
Hapo ndipo mada yetu ilipo.
The theme of our message today
Mada yetu ya somo letu la leo iko katika mstari wa 42.
is in verse 42. Then one of the thieves said to Jesus,
Kisha akasema mmoja wapo mwizi akamwambia Yesu, Bwana Yesu, unikumbuke
Lord, remember me when you come in your kingly glory.
utakapokuja katika ufalme wako.
Verse 43 and the last verse.
Mstari wa 43 ambao ni mstari wa mwisho, Yesu akamjibu, amin nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami paradiso.
He answered him, truly I tell you, today you will be with me in paradise. Truly, truly I tell you, today, not tomorrow, not another day, but today, you will be with me in the paradise.
Amin, amin nakwambia siku ya leo, sio kesho, sio siku nyingine ile, lakini leo utakuwa pamoja nami paradiso.
Hallelujah.
Haleluya.
Piga Yesu makofi.
Pigia Yesu makofi.
Ah. Wow. Wow.
Wow.
Hallelujah.
Haleluya.
I've never been to Kamulu this year.
Sijawahi kuwa Kamulu mwaka huu.
I don't know whether last year I was here.
Nakumbuka mwaka uliopita nilikuwa hapa.
But I'm very much aware that this year I've never been here.
Lakini nafahamu vyema kabisa mwaka wa 2026 sijakuwa hapa.
2026. For those who doesn't know me, I'm just called Overseer Ben. That's my name.
Kwa wale ambao hamnijui, naitwa Mwangalizi Ben, hilo ndilo jina langu.
I am the senior pastor of Njiru Altar.
Mimi ndimi mchungaji mwandamizi wa madhabahu ya Njiru.
And by the grace of God, I have been sent here by our blessed Deputy Archbishop David Wariado.
Na kwa neema ya Mungu nimetumwa hapa na naibu wa askofu mkuu David Wariato amenituma hapa na baraka nyingi kabisa,
He has sent me here with many blessings. And I'm standing here with his blessings.
na ninasimama hapa na baraka zake
And also the blessings of the mega prophet of Jehovah Yahweh, the one who has been sent to us.
na pia baraka za manabii wawili wakuu sana wa Yahweh ambao wametumwa kwetu.
I remember we were in the headquarters
Nakumbuka ya kwamba tulikuwa katika makao makuu
when they released trillion blessings.
walipoachilia baraka trilioni 1, na nilikuwa nikijiuliza,
And I'm even asking myself, when will the church finish trillion blessings? When?
je, kanisa litakamilisha lini baraka trilioni 1?
Even 1 million blessing is enough.
Hata baraka milioni 1 imetosha.
But it was not 1 million.
Lakini haikuwa moja, haikuwa milioni 1, ilikuwa trilioni.
It was trillion. Will Kamulu ever finish?
Je, Kamulu mtawahi maliza trilioni?
Trillion. Trillion.
Trilioni.
Hallelujah. You cannot say, oh, I'm suffering.
Haleluya.
Oh, I need to look for some blessing. Hapana.
Hauwezi kusema oh, ninateseka nahitaji nitafute mahali. Hapana.
It is you to align yourself with those trillion blessings.
Ni wewe mwenyewe uje ujielekeze na hizo baraka trilioni 1.
The blessings will not locate you.
Baraka hazitakupata wewe.
It is you to locate the blessings.
Ni wewe uzitafute hizo baraka na kujipangilia karibu nazo hivi.
Na kujialign hivi. Vile sisi watu tunajialign kwa parade.
Jinsi ambavyo tunajipanga kwenye foleni.
Dressing. Ni wewe ndio ujilinganishe.
Ni wewe ujilinganishe nazo.
Ukiwa huko huku na baraka isamwagikwa huko, isa decree has been made there.
Iwapo uko huko na baraka, tangazo limefanywa pale.
It is you to go where the blessings are
Ni wewe ukimbie mahali ambapo baraka zilipo na uchukue sehemu yako.
and take your portion. Nobody will take your portion.
Hakuna yeyote atakayechukua sehemu yako.
Nobody will take it on your behalf.
Hakuna yeyote atakayechukua kwa niaba yako.
Ni wewe ndio unachukua yako na unakimbia nayo.
Ni wewe ambaye utachukua yako na unakimbia nayo.
Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Write the topic.
Andika mada.
Mercy at the cross.
Rehema msalabani.
Mercy at the cross.
Rehema msalabani.
And we are not talking about anybody's name here.
Na tuzungumzie mtu yeyote hapa, jina la mtu yeyote.
We are talking about mercy at the cross.
Tunazungumza kuhusu rehema msalabani.
Mercy at the cross.
Rehema msalabani.
Blessed people, we are going to base our discussion today
Watu wabarikiwa. Tunaenda kuweka mjadala wetu leo,
basing our discussion
tukiweka msingi majadiliano yetu juu ya watu wawili, watu wawili
on two people, two characters that are going to help us
ambao wanaenda kutusaidia
to pull out the mercy of God
kuzivuta rehema za Mungu kwa wakati
at a time where the generation that has no mercy,
ambapo kuna kizazi ambacho hakina rehema,
at a time when there is no mercy on earth,
wakati ambapo hakuna rehema duniani, watu hawana rehema kamwe.
people are merciless. And the Lord is coming to pull out mercy.
Na Bwana anakuja kuzileta rehema, kuzivuta rehema, na anazungumza kuhusu rehema Kizazi ambacho hakina rehema.
And he's speaking about mercy to a generation that are merciless. Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord is coming and He's saying that mercy, it is being found at the cross.
Na Bwana anakuja na anasema ya kwamba hizo rehema zinapatikana msalabani.
Hallelujah.
Haleluya.
We have read the book of Luke.
Tumesoma kwenye kitabu cha Luka.
If you look at the book of Luke,
Iwapo tutakitazama kitabu cha Luka,
it is the story of two thieves.
ni historia ya wezi wawili, hadithi ya wahalifu wawili, wahalifu wawili msalabani,
The story of two criminals. Two criminals on the cross. They have been crucified with Jesus on the cross.
wanasulubishwa pamoja na Yesu msalabani.
Another one is on the left.
Mmoja yuko kwenye upande wa kushoto na mwingine upande wa kulia,
Another one is on the right. And the Messiah is in the middle.
na Masihi yuko katikati.
Then you hear a conversation.
Kisha unasikia mazungumzo pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Beloved people of Kamulu, the story of the thief I'm talking about here,
Watu wapendwa wa Kamulu, hadithi ya mwizi ambaye inazungumzia hapa, mojawapo ya wa hao wezi,
one of the thief, that story of one of the thief,
hiyo hadithi ya huyo mwizi mmoja
it is the greatest revelation of mercy,
ndio ufunuo mkuu kabisa wa rehema, neema
grace, and saving power of God.
na nguvu za kuokoa za Mungu.
The story of one of the thief
Historia ya mmoja wa wezi
is one of the greatest revelation
ndio mojawapo ya ufunuo ulio mkuu kabisa wa rehema, neema
of mercy, grace, and saving power of God.
na nguvu za kuokoa za Mungu.
Remember, Jesus was hanging on the cross.
Kumbuka, Yesu alikuwa akining'inia msalabani,
He has already been rejected by men,
tayari amekataliwa na wanadamu, zaidi na wale wanajeshi,
mocked by soldiers, mocked,
akadhihakiwa, akidhihakiwa na wale wanajeshi na kutekelezwa na wengi.
akidhihakiwa by soldiers, abandoned by many. Yet in his suffering,
Ili hali katika kuteseka kwake
he was still saving souls.
alikuwa angali anaokoa nafsi.
Hallelujah.
Haleluya.
And we are just going to see shortly
Na jinsi ambavyo tunaona hivi, tutaenda kuona kwa hivi karibuni
that in the midst of him bleeding,
ya kwamba miongoni mwa yeye akitoa damu, akivujika damu, akivujika damu, angali anaziokoa nafsi, na ili hali bado hajafa, lakini angali anaokoa nafsi.
bleeding blood, he is still saving souls. Yet he has not died, but still saving souls. What you see, you see one thief
Kile ambacho unaona, unamuona mwizi mmoja alikufa katika dhambi, na mwizi mwingine alikufa katika toba.
died in sin, another thief died in repentance. That is what you see in the book of Luke 23,
Hicho ndicho unaona kwenye kitabu cha Luka 23 kuanzia mstari wa 39.
from verse 39. You see one thief dying in sin, another thief dying in repentance.
Unamwona mwizi mmoja akifa kwa dhambi na mwizi mwingine akifa katika toba.
You also see one thief rejecting Jesus publicly,
Pia unapata kuona mwizi mmoja akimkataa Yesu hadharani, akimdhihaki Yesu hadharani,
mocking Jesus publicly, insulting Jesus publicly.
akimtusi Yesu hadharani, lakini yule mwingine alimwamini Yesu.
But the other one believed Jesus. Uliza jirani, are we together?
Muulize jirani, je, tuko pamoja?
Na ya kushangaza zaidi, shockingly enough, both of them were close to Jesus physically,
Na ya kushangaza zaidi, wote wawili walikuwa karibu sana na Yesu kihalisia, lakini ni mmoja tu aliingia paradiso.
but only one entered paradise. Shockingly,
Ya kushangaza kabisa, wote wawili
both of them were so close to Jesus.
walikuwa karibu sana na Yesu.
The other one is on the right, another one on the left.
Yule mwingine yuko kwenye upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto,
Being crucified in the same Mount Golgotha.
wakisulubishwa mlima sawia wa Golgotha.
All of them are in Mount Golgotha.
Wote wako kwenye mlima wa Golgotha,
They are so close to Jesus, all of them.
wote wako karibu sana na Yesu, lakini la kushangaza
But shockingly, only one entered paradise.
ni mmoja tu aliingia paradiso.
It means we are in church, listening to the same preacher,
Inamaanisha tuko kanisani tukimsikiza mhubiri sawia, sauti moja.
the same voice. Hallelujah.
Haleluya.
But there is what matters.
Lakini kuna kile ambacho kinadhihirisha kuwa kanisani, kuwa katika ibada, kikundi cha ibada, kuwa katika idara yote ile, kuwa mchungaji, kuwa na chochote kile ulicho nacho, profesa ama yeyote yule,
Being in church, being in worship team, being in any department, being a pastor, being whatever title, professor or who, or being an MCA, Important.
Hiyo sio muhimu.
Hallelujah.
Haleluya.
What is important?
Kile ambacho ni muhimu,
Have you received Jesus Christ as your personal savior?
je, umepokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako?
Praise the Lord, Kamulu.
Bwana sifiwe Kamulu.
You see, as we begin number one,
Unaona, tunapoanza sasa nambari ya kwanza, unapata kuona katika hayo majadiliano ya hao wahalifu wawili, unapata kuona
you see, in that conversation of the two criminals, you see, there are only two responses to Jesus.
kule kujibu kuwili tu kwa Yesu,
There are only two responses to Jesus.
kuna kujibu mara mbili kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
There are only two responses to Jesus.
Kunayo tu majibu mawili tu kwa Yesu.
In the entire conversation,
Katika majadiliano yote
there are only two responses to Jesus.
kuna majibu mawili tu kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You hear,
Unasikia? Unasikia?
just like Jesus is in the middle,
Kama jinsi Yesu alivyo katikati,
the other one is on the left and on the left and on the right.
mwingine upande wa kushoto na mwingine upande wa kulia.
That one has just brought division already.
Hiyo imeleta kugawanya tayari, na hiyo inamaanisha msalaba lazima ilete utofauti.
And that means the cross, it must bring difference. Hallelujah.
Haleluya.
Just like he brought the difference between the other thief and the other thief.
Jinsi ilivyoleta utofauti kati ya mwizi wa kulia na mwizi wa upande wa kushoto.
The cross must bring separation.
Msalaba lazima ulete kutenganishwa.
Kamulu, msalaba must bring separation.
Kamulu, msalaba lazima ulete kutenganishwa.
The Messiah in the middle, looking at me, will be very, very powerful.
Masihi katikati. Ukinitazama kwa nguvu kabisa,
Because the church learned by demonstration also.
kwa sababu kanisa hujifunza kwa kuelezewa pia.
You know, you might forget whatever you have written,
Unajua uweza kusahau chochote ambacho umeandika, lakini huwezi kusahau kule kuonyeshwa.
but you cannot forget the demonstration. Teachers like Pastor Tony, Senior Pastor Tony will tell you,
Walimu kama mchungaji Mwandamizi Tony atawaambia
demonstration is what students now, they take it seriously. It's what helped them.
kule kuonyeshwa, kule kuelekezwa ndiko ambako kutawaongoza wanafunzi, ndiko kunawasaidia hata kwenye chumba cha mtihani.
Even in the exam room, even in the exam room, they will remember how the teacher demonstrated it.
Watakumbuka jinsi ambavyo mwalimu alivyowaonyesha na watapeana jawabu sahihi.
And they will get the correct answer. So look.
Hivyo basi tazama,
The Messiah is in the middle.
Masihi yuko katikati, mwizi upande wa kushoto na mwingine upande wa kulia.
The other thief on the right, another one on the left. The Messiah being in the middle has brought division.
Masihi akiwa katikati ameleta kugawanywa.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is what we are going to see here.
Na hicho ndicho ambacho tunaona hapa, wale wezi wahalifu wawili
The thieves, two criminals. Sasa wanatofautiana.
sasa wanatofautiana.
Hallelujah.
Haleluya.
You hear another one rebuking another.
Unasikia mmoja akimkemea mwingine,
And yet while they were going to steal,
na ile hali walipokuwa wakienda kuiba walikuwa pamoja,
they were together. But when they meet the cross,
lakini walipokutana na msalaba utofauti sasa unaonekana.
utofauti inaonekana sasa. Lakini wakati walikuwa wanaenda kuiba, walikuwa wameshikana, kunywa tu maji polepole, kunywa tu vizuri, nitakupea muda, nitaongea Kiswahili. Kunywa tu kabisa. Wakati walikuwa wanaenda kuiba, wanasema sasa fanya hivi, tupite hapa, tukipita hapa tutaonekana. Na wakuiba mara ya kwanza, wamekuwa wakiiba, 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 ili ifike wakati sasa they are being charged to sentence to death.
Sasa wanahukumiwa kifo.
Haikuwa ni jambo ya kwanza. It was something they used to do
Ilikuwa ni jambo ambalo walikuwa wakifanya kwa wakati mwingi,
until the community told the Pilate,
hadi jumuiya ikamwambia Pilato, ikamwambia hakimu,
told judge, we are tired with these people.
tumechoshwa na hawa watu, kila wakati tunapoteza mali zetu, kila wakati tunapoteza maisha.
We keep on losing our property. We keep on losing lives. Please, this time around, ukiwafunga kwa jela, hapana, hata bond isikubalike watolewe na bond.
Tafadhali, mara hii ukiwafunga kwa jela, hapana, hata bodi zikubalike ya kwamba watolewe na bodi, wacha waozee kule.
Wacha waose huko. And now the judge made a verdict
Na sasa hakimu akafanya uamuzi
that they be crucified to die.
ya kwamba wakasulubishwe wapate kufa.
And on the cross,
Na pale msalabani, yule mwingine akamkejeli Yesu.
the other one mocked Jesus. He mocked Jesus, telling Jesus,
Alimkejeli Yesu na kumwambia,
if thou do Christ,
iwapo wewe
Is what?
Tayari kuna nini?
Kuna nini? Kuna utofauti. Asante sana dada hapo, very powerful following. Piga Yesu makofi. Anasema kuna nini? Lakini wewe msalaba imezaa kuja, lakini hakuna tofauti inaonekana. Bado unakubaliana. Uliza jirani, kwa nini bado unakubaliana? Na msalaba ilikuja kitambo 4000 years ago. Hallelujah. The Messiah already died on the cross.
Basi tayari alikufa msalabani.
And you already seen what brought the difference.
Na tayari umeona kilicholeta utofauti.
The other criminal mocked Jesus,
Mhalifu mwingine akamdhihaki Yesu, akamtusi Yesu, lakini
insulted Jesus. But the other one rebuked the one who was mocking Jesus.
yule mwingine akakemea yule ambaye alikuwa akimdhihaki Yesu na akamwambia, hey,
And he told him, hey, don't even have the fear of God.
je, hauna hata hofu ya Mungu?
Reminding the church about the fear of God in the church.
Akilikumbusha kanisa kuhusu kumwogopa Mungu kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
How can you talk like that?
Wawezaje kuzungumza namna hiyo?
Do you even have the fear of God?
Je, unamwogopa Mungu?
See, we ourselves, we are being crucified here because for sure we are thieves.
Tazama, sisi wenyewe tunasulubishwa hapa kwa sababu kwa kweli sisi ni wezi, lakini huyu mtu hana hatia, yeye hana dhambi, yeye hana dhambi, hana lawama.
But this man is innocent. He is sinless, guiltless. Hana lawama. Hallelujah.
Haleluya.
This man is holy.
Huyu mtu ni mtakatifu,
He's been crucified because of our sins.
anasulubishwa kwa sababu ya dhambi zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, the other one
Unaona, yule mwingine
rebuked Jesus.
alimkemea yule mwizi mwenzake, lakini
But the other one, another one, rebuked the one who was rebuking Jesus and mocking Jesus.
yule mwingine akamkemea yule ambaye alikuwa akimtusi na kumdhihaki Yesu.
Even today, humanity is divided into
Hata leo wanadamu wamegawanywa mara mbili, vikundi viwili.
two groups. Even today, even in the church, even outside, everywhere, humanity is divided into two groups.
Hata siku ya leo, hata kanisani, hata kule nje, kila mahali wanadamu wamegawanywa kwa vikundi viwili.
There is a group, those who reject Jesus on daily basis.
Kunacho kikundi cha wale ambao wanamkataa Yesu kila siku.
There is a group, they reject Jesus.
Kunacho kikundi wanamkataa Yesu
On daily basis, they reject Jesus.
kila siku, wanamkataa Yesu.
But there is another group, they believe in Jesus.
Lakini kuna kikundi kingine wanamwamini Yesu, wanaamini ya kwamba kwa kweli viwete wametembea.
They believe that for sure the cripples are walking. But there's another unbelieving church.
Lakini kuna kanisa lingine lisiloamini.
Na unajua inaweza kuwa hata ako hapa.
Unajua aweza kuwa hata kwa hapa
Ni kweli wanatembea? Ni kweli hao wote wanatembea kweli? Urudia. Unajua Kiswahili yangu si mzuri. Rudia. Ni kweli ukimwi imeponywa?
ya kwamba je, ni kweli kwamba ukimwi umeponywa?
They are called unbelieving church.
Wanaitwa kanisa lisiloamini,
They are rejecting Jesus openly.
wanamkataa Yesu waziwazi.
Humanity is divided into two groups.
Wanadamu wamegawanywa kwa vikundi viwili.
Even today, there is a group rejecting Jesus.
Hata siku ya leo kunacho kikundi ambacho kinamkataa Yesu, kunacho kikundi kinachomwamini Yesu.
There is a group believing in Jesus. Ask your neighbor, are you believing in Jesus or you are rejecting Jesus?
Ulize jirani yako, je, unamwamini Yesu ama unamkataa Yesu?
Ama hapa Kamulu watu wasalimiani. Hapa watu walikosana. Oh. Just smile at your neighbor.
Tia tu tabasamu kwa jirani yako.
Uliza jirani, are you believing in Jesus?
Muulize jirani yako, je, unamwamini Yesu ama ni wewe ambaye unamkataa Yesu?
Or you are the one who is rejecting Jesus? Hallelujah.
Haleluya.
You see, the first thief, he saw Jesus as powerless.
Unapata kuona ya kwamba mwizi wa kwanza alimuona Yesu kama asiye na nguvu, lakini mwizi yule mwingine alimuona Yesu kama mfalme.
But the other thief, he saw Jesus as the king. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. On the same cross, the same pain.
Katika msalaba sawia,
Uchungu ile ile.
uchungu ule ule, yule mwingine
The other one is mocking Jesus.
anamkejeli Yesu, si wewe ndiye Masihi?
Si wewe ndio Mesihi? Can you save yourself and save us?
Je, unaweza kujiokoa na utuokoe nasi pia?
All of us have been sentenced to death.
Sisi sote tumehukumiwa kifo.
Can you save yourself first?
Je, waweza kujiokoa kwanza?
Then if you are able to save yourself, then save us.
Na kisha iwapo utaweza kujiokoa, kisha anamuona Yesu kama asiye na nguvu, lakini yule mwingine,
as powerless. But the other one, even though Jesus is bleeding blood,
hata kama Yesu anavuja damu,
but he still sees Jesus as a king.
lakini angali anamwona Yesu kama mfalme.
Hallelujah.
Haleluya!
I don't know the situation you are going through,
Sijui hali ambayo unaipitia, lakini katika hali yako,
but in your situation, do you see Jesus as a king?
je, unamwona Yesu kama mfalme?
Or you see Jesus as powerless?
Au je, unamwona Yesu kama asiye na nguvu?
In whatever you are going through,
Katika chochote kile ambacho unapitia, iwapo utaichukua hali yako,
if you take your situation, how do you see Jesus in your situation?
je, unamwonaje Yesu katika hali yako?
Do you see Jesus as the one who had triumphed?
Je, unamwona Yesu kama yule ambaye ni mshindi?
Hallelujah. Yes, mshindi.
Je, unamwona Yesu kama aliye mshindi?
Or you see Jesus ya kwamba ameshindwa?
Ama unamwona Yesu ya kwamba tayari ameshindwa, ya kwamba huu mambo yangu haya nimeomba sana sijapata kujibiwa?
Oh, hii mambo yangu nimeomba sana, sijapata kujibiwa. So are you saying that Jesus is powerless in your situation, in your marriage?
Hivyo basi, je, unasema ya kwamba Yesu hana nguvu katika hali yako, katika ndoa yako, hilo changamoto ambalo limekusumbua, iwapo utachukua hilo changamoto, je, unamwonaje Yesu?
That issue that has disturbed you, if you take that issue, how do you see Jesus? Hallelujah. The other thief, the other thief, even though the Messiah was bleeding,
Haleluya! Yule mwizi mwingine, yule mwizi mwingine, hata kama Masihi alikuwa akivuja damu na uchungu,
on the cross, the soldiers, the Messiah went to the cross with the earthly body, earthly.
Masihi alienda msalabani na mwili wa kidunia, hakuenda na mwili wa utukufu.
Hakuenda the glorious body.
Hapana, ulikuwa ni huu mwili ambao unahisi uchungu.
Ilikuwa hii mwili nasikia uchungu. The other thief, he said, hey, si wewe ndio Messiah, can you rescue yourself?
Huyo mwizi mwingine anasema, si ni wewe ambaye umesikia, je, waweza kujiokoa? Anasema tena, je, waweza kujiokoa?
Can you rescue yourself? The Messiah on the cross, being speared on the cross.
Masihi msalabani akidungwa msalabani,
And hii mwili ilisikia pain, pain.
na huu mwili ukahisi uchungu.
That is why at one given time he cried.
Ndio maana katika wakati mmoja alilia akasema, Baba,
He said, Father, why have you forsaken me? Because it was painful.
ni kwa nini umenitekeleza? Maana ilikuwa ya uchungu, haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi. But the other criminal, even though the Messiah was crying, crying because of pain, he did not see the Messiah crying and the blood coming out.
Lakini yule mhalifu mwingine, hata kama Masihi alikuwa akilia, akilia kwa sababu ya uchungu, hakumwona Masihi akilia na damu ikitiririka, alimuona mfalme.
He saw the king. Hallelujah.
Haleluya!
He saw the king.
Alimuona mfalme, alimuona mfalme.
He saw the king. Many people, they want Jesus only for miracles.
Watu wengi wanataka Yesu kwa sababu tu ya miujiza.
Many people, they want Jesus for
Watu wengi